Ubabe wa kisiasa kati ya Gavana Abdi Guyo na Spika Mohamed Roba unazidi kujitokeza katika gatuzi la Isiolo, kila mmoja akidhihirisha uwezo alionao. Hii leo Spika Mohamed Roba aliongoza wawakilishi wadi wanaomuunga mkono kufanya kikao na wakuu wa usalama hapa jimboni na baadaye wakazuru katika bunge la kaunti ya Isiolo. Akitubu nje ya bunge hilo, Mohamed Roba amedai uwepo wa njama ya kupora mali ya umma kupitia bajeti, huku akiwataka wananchi kuwa macho.
Na hii drama yote inafanyika hapa, wanajua hawaniwezi, wanajua kuniweza nayo, wanajua hawaniwezi, lakini iko kitu, iko ukora wanataka kufanya, na hiyo ukora ndo nataka niambie wananchi wa Isiolo wakuwe macho sana. Ile ukora wanataka kufanya ni moja tu, wanataka kupora mali yenu, na hiyo mali venye wanataka kupora, wanataka kupitiza budget ile mbaya kupitia Speaker Bonoko, kwa sababu wamezoea vitu ya kuforge, wapeleke kwa COB waanze kuiba pesa hapo. So mimi naeleza nyinyi wananchi wa Isiolo, hiyo pesa ni yenu, hiyo pesa si ya governor, hiyo pesa si ya speaker, hizo pesa ni zenu. Kwa hivyo kiti yangu msipiganie, kiti yangu mimi najua venye ya kupigania. Hakuna mwanaume atakuja kukalia, hakuna mwanaume atakuja kukalia hiyo hiyo, naye napea nyinyi hakika, hakuna ile kitu mnachunga kuanzia leo ni budget, ni budget. Wasisneak hapa usiku wapitize hiyo budget, lakini hata wakipitiza, mimi kama spika ule amechaguliwa, nimeandika mabarua kila mahali na tutahakikisha hawajatoa hata sumni ya pesa ya Isiolo.
Aidha, amezidi kushikilia kauli kuwa yeye ndiye spika wa bunge la kaunti ya Isiolo na hatakubali kamwe kubabaishwa na mtu yeyote.
Kwa kunitisha na kunichukulia gari, hiyo haitawezekana. Mimi hiyo bendera hata wakichukua gari, hata kama nitaweka kwa tuktuk, nitaitembeza. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi ati gari inachukuliwa nini, hapana. Magari ziko sawa sawa. Kwa hivyo hiyo yote, hizo mipango zote ni ya kuua nyinyi moyo, kwa sababu waliona juzi nyinyi watu wa Isiolo mumejitokeza muka make statement. Sasa wanatafuta ukora ya kuua nyinyi roho. Mimi sitakufa roho, na najua nyinyi pia hamutakufa roho. Kwa hivyo mkalie hapo, sisi tumeripoti leo assembly, tunaendelea na committee meetings, waheshimiwa wataendelea na kazi yao kama kawaida, lakini nyinyi pia mkae pale mwongoje ile fisi asiingie. Sawa sawa.
Kauli yake ikiungwa mkono na wawakilishi wadi wanaomuunga mkono walioahidi kumlinda pamoja na makao ya bunge hilo, huku pia wakikosoa Abdullahi Banticha kwa kujitambulisha kama spika, wakisema kamwe hawamtambui.
Impeachment MRQ imefanyika? Hakuna. Si wa produce evidence ya kusema ilifanyika impeachment, MCAs waliweka impeachment, nani alimove impeachment nini motion? Oh, hakuna. Kwa hivyo hakuna vacancy iko hapa. Hiyo biashara tumefunga, waongoje mpaka 2027. Mpaka 2027. Kwa hivyo hiyo mtu hata sisi nashindwa, sijui kwa watu wa South walimpatia nini governor, MP. Hiyo mtu anatosha kiti hata MCA.
Hapa kufanya kazi yetu ya assembly. Kama ni kutoroka tumetoroka. Na hakuna kitu nyinyi hamjui. Nyinyi raia hakuna kitu hamjui. Tumetoroka, tumechoka, sasa tumerudi kwa kazi yetu. Hapa ni nyumbani yetu. Hapa ni assembly, ni nyumbani yetu. Na speaker ni Mohamed Roba Koto. Hakuna mwingine. Kayole kama anataka kuunda kaunti yake, aunde kaunti nyingine, lakini si Isiolo hapa. Aunde kaunti nyingine, atengeneze spika wake, hiyo Banticha anataka kutengeneza kuna familia yake ama kwa nyumba yake. Hapa ni Isiolo, hapa ni Texas. Au ni Kayole sio?
Our legitimate speaker remains Mohamed Roba Koto, na sisi hatutambui. Nikimalizia, wale ambao wamezoea kukula rasilimali ya Isiolo County, ole wao. Wamezoea kukula mali ya Isiolo.
Budget na hawatakula budget ya this 2 years lazima ifanyike.
Hiyo mambo ya impeachment bado imesimama, iko pale. Bado iko wapi? Iko pale pale. Iko timing. Bado ina mark time. Kwa hivyo ile kitu tunataka kuambia, kwa sababu sisi tumeona hii assembly imetumika na Speaker Bonoko, watu wawili wanaingia, ati wanatoka wanasema wamepitisha budget. Ulisikia jana akisema amepitisha budget? Si ulisikia jana akisema amepitisha budget? Sasa sisi tumekuja kwa house. Tukasema tunataka kukutana hiyo Speaker Bonoko wapi? Hapa. Hapa ni kwetu, hii assembly ni premises ya MCA. Si ya governor. Ofisi ya governor ndio gani? Wameshindwa kumali. Sisi tunasema tulipatia notice ahame hapa. Aende atafute makao mahali ingine. Lakini assembly baki ikiwa assembly. Hiyo muda tumempatia imetosha. Imefanya nini? Imetosha. Kama hawajamaliza kwao watafute kwingine. Lakini hapa ni kwetu. Hapa ni wapi? Hapa ni kwetu. Hiyo timu yake na Speaker Bonoko waende wapi? Lakini si waingie hapa. Sasa hatuwapatii tena nafasi. Hatufanyi nini? Hatutawapatia nafasi tena kukanyaga hapa. Mtu akikanyaga hapa tutamtoa mbio mbio. Ama namna gani? Tunamtoa nini? Mbio mbio. Mbio mbio. Aulizwe anafanya nini hapa? Ati hata tunashindwa kwa nini anarudi hapa. Aende ang'ang'ane huko, aachane na assembly. Hiyo mambo ya court order sisi hatutaki kujua. Court order hatutaki kufanya nini? Hatutaki kujua. Na sisi hatutashughulika na hiyo kitu. MCA, nini, speaker anachaguliwa na MCA.
Sisi wananchi, sisi tuko nyuma yenu, hata nyinyi mtusupport. Sisi speaker tunajua mpaka 2027 ni Mama Roba Koto, tuko pamoja. Asanteni sana.
Speaker yetu ni mmoja na ni Mohamed Roba Koto. Kwa hivyo Speaker Bonoko aende. Aende. Mtu nani anamuadvise hivyo? Huyo mtu aanze kujipanga mapema na aende. Ni CS wa finance na ataenda nyumbani.
Spika Bonoko.
Hayuko hapa kwa assembly na tumeambia gavana pia ahame kwa ofisi yetu. Sisi tunataka kufanyia wananchi wetu kazi. Na tumerudi kufanya kazi kama members of county assembly na tutawafanyia kazi vile wananchi wetu Mohamed Roba Koto.
Utajua ujui. Mohamed Roba sisi tumedhaifu, unakuja kumchukulia kitu kimchezo mchezo kama mtoto mdogo. Mohamed Roba amechaguliwa na MCAs na atatolewa na MCAs. Hajawahi impeachiwa wala hakuna MCA amesema anapiga, tulipiga 18 over 18. So Kayole ajipange. Maana Mohamed Roba wachana naye.
Pamoja kidete tuko 10 strong. Na ndio majority? Sisi majority. Sio sisi ndio majority. Hii assembly ni yetu. Tuta control hii assembly, watu wapende wasipende.
Spika yetu ni nani? Na spika ni wenu, si ati ya mtu. Spika ni ya nani? Hiyo ofisi ni ya nani? Lazima tupiganie ofisi. So sisi tuko tayari kwa kila kitu, na hii ni haki yetu tunapigania. Tunakorogwa. Ile impeachment ilifanyika, tunajua ni ya nani? Impeachment ilifanyika ni ya nani? Ya speaker imaitendeka. So hii kitu analeta ni chaos kutukeep busy, na nyinyi mkae tayari usiku na mchana.
Itakumbukwa kwamba Abdullahi Banticha amewasilisha kesi mahakamani akitaka mahakama kumuidhinisha kama spika wa bunge la kaunti Isiolo, na siku ya Jumatatu alidokeza kuwa bunge la kaunti tayari limepitisha bajeti. Banticha anazidi kuungwa mkono na gavana Abdi Guyo sawa na wawakilishi wadi saba, wawili kati yao tayari wameteuliwa na chama cha UDM, lakini wamewasilisha kesi ya kupiga uamuzi huo. Hali yote inaiacha kaunti ya Isiolo ikiwa imegawanyika mara mbili, huku maendeleo yakipigwa breki. Swali kuu likiwa ni je, nani atapumua wa kwanza? Langu jina ni Wachombi Kamachu.